Umma, nguvu ya ukombozi, ubwabwa wananchi, ubwabwa. Ndugu wananchi, muda unatuunga, muda umetubana kweli kweli. Hata hivyo tumeomba polisi kidogo kidogo watuachie. Mimi ninachopenda kusema ni kwamba hichi ni Chaumma, tunashiriki uchaguzi mkuu. Tuliona kwamba kujitenga, kutokufanya uchaguzi haileti maana, na kila mwaka sisi tumekuwa tukishiriki uchaguzi, lakini wenzetu wengine wakasema wao washiriki. Sasa watu ambao washiriki sisi hatuwezi kuwalazimisha, au sivyo jamani? Wewe usiutaki sawa, wewe kaa sawa. Wewe kaa, mara ushiriki, wewe kaa, sisi tunaendelea mbele. Ndugu wananchi, mimi nasema tunataka kuwapigania nyinyi wananchi, ndio kazi yetu kubwa. Kwanza kwa habari ya chakula, wananchi lazima wapate chakula. Nyinyi wote hapa mlikuwa hamli chakula shuleni, mnakula chakula awali. Mimi bahati nzuri nimepita hospitali jana wakati nakuja huku Mwanza, nimepita hospitali, mdogo wangu anaumwa pale, kwenda hospitali pale namkuta amelazwa. Basi mke wake alikuwa amemletea chakula kidogo, pembeni vile kuna mtu mwingine amekaa pale, yuko hoi, amelazwa pale, anasema miguu sio hainuki. Vipi bwana, nikamwendea pale, vipi? Anasema mimi bwana hapa nimekaa na siku ya tano hao watu hawajanipa chakula, na mimi si nitakula nini? Wewe hujala? Mimi sijala mzee, na njaa. Nilikuwa na shilingi 10,000 mfukoni, nikamgawia yeye. Watu wote mle ndani ya ile room pale Muhimbili, hiyo ni Muhimbili, sio hospitali ndogo ndogo, Muhimbili. Basi watu, ule mtu analalamika sana, hatupati chakula. Na mimi najua serikali ya CCM haitoi chakula hospitali. Serikali ya CCM haitoi chakula. Na chakula ni haki ya mwananchi. Kwani kitu gani mnapata kwa serikali ya CCM? Kuna kitu mnapata? Kodi mnalipa mlipi? Ah, jamani, lakini sisi tunaenda kushughulikia watu. Wananchi wanalipa kodi, mtoto mdogo analipa kodi, mtoto mdogo kwanza analipiwa kodi. Kununulia maziwa si analipa kodi ule. Ukienda kununua sigara unalipa kodi. Ukinunua chochote unalipa kodi. Na hapo zamani mimi nilipokuwa hapo, walikuwa wakati wa ukoloni. Yuko wako watu waliokuwa wakati wa ukoloni hapa. Wakati wa mkoloni tulikuwa tunapata chakula bure nchi nzima, bure kabisa. Tunapata ubwabwa, tunapata ugali, tunapata maziwa, tunapata kila kitu bure. Hawa CCM hawa, hebu tupelekeni huko sisi tukawashughulikia hawa watu. Ndugu wananchi, mimi ninachoomba ni kwamba muda wetu ni mdogo sana. Huu hapa tumeibia. Kwa muda wanajua kusaidia, wanasaidia kidogo. Mimi naomba haya maneno tutayazungumza kesho huko uwanja wa Furahisha Dodoma, Mara hapo Mara. Kwa leo naamini nafasi yetu tumebanwa sana. Asanteni sana wananchi, tupumzike. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu. Nawashukuru sana wananchi wote na naomba kutangaza mkutano wetu umefungwa. Asanteni sana.
Kurungi Entertainment.